To defile young girls in the community. But then away from that, despite President Uhuru Kenyatta announcing that government had allocated funds towards revamping of tourism sector through hotel industry, very few hotels in Coast region were able to comply with the laid down standards to qualify to get the funds. Our Taita Taveta reporter Hezron Kimari spoke to some of the stakeholders in the sector in Voi. Listening.
Well, tourism sector is one of the sectors which was hardly hit by the COVID-19 pandemic, and as a result, the government had set aside some funds through the stimulus program package to facilitate the revamping of tourism sector through the hotel industry. But until now, most of the hotels in Coast region haven't received the money. And now I'll be joined by the CEO Tourism Financing Corporation. Pengine atuambie tu kwa majina yake, atueleze zaidi.
Kwa majina langu naitwa Orumoi Jona. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa Tourism Finance Corporation. Ili ni kati ya kampuni cha serikali ambayo kinahusika na mambo ya kupeana fedha kwa wawekezaji wa utalii, na kwa sasa sisi tuliweza kufungua ile application mwezi wa 9 mwaka jana, na tukapata application za watu, na za application zote ambazo tulipaka nchi nzima ni karibu 7.3 billion, lakini zile pesa zilikuwa zimewekwa kando ni 3 billion. Katika hizi hela ambazo ziliwekwa kando, bilioni 1.8 ilikuwa inaenda kwa Pwani area, maanake Taita Taveta County, Kwale, Kilifi and Lamu. Kwa sasa tumeweza kugawa hela karibu bilioni 1.5 kwa eneo za pwani na eneo zote nchi nzima, na tuko katika process ya kufanya due diligence ambayo itaisha wiki hii inakuja, na watu wataweza kuweza kupata hela zao kabla ya mwisho wa mwezi ama mwezi mwingine katikati. Kwa sasa tunatembea upande wa pwani na saa hii tuko upande wa Tsavo na tunakutana na wawekezaji wa utalii. Hela hizi ziliwekwa kwa niaba ya kusaidia wakati wa janga la COVID-19 na sana sana kuhakikisha kuwa kuna refurbishment ambayo hizi hoteli zinatakiwa kufanywa ili zikuwe hoteli ambazo zinaweza kuwa na product ambaye ni mzuri kwa mtalii ambaye anakuja, na pia kusisitiza mambo ya domestic tourism, maanake Wakenya ndio tunataka waweze kufaulu. Sababu tunarudi upande wa pwani ni kuwa application zile zilikuja mingi hazikuweza kupita, na kwa sababu kuna ile kitengo cha pwani ambacho kilikuwa kimewekwa, ni kurudia hao watu na kuwauliza, je, kwa nini hamkufaulu? Tukiangalia sababu nyingi ni kuwa watu hata baada ya kupewa nafasi ya kuleta ile vitu hawakuwa nazo, hawakuweza kuzileta baada ya kupewa nafasi. Na pia sababu ya kuitisha pesa, watu wengi pesa hizi ni za refurbishment. Watu wengi waliomba pesa za kwenda kulipa loan zingine badala ya kutengeneza ile product wako naye iweze kuhakikisha kuwa ina meet COVID-19 compliance, na pia kuhakikisha kuwa hii beach yote ambayo tunaye na national parks tunaye, zile hoteli zikuwa kule zikuwa hoteli za hali ya juu, na pia kuwa ni hoteli ambaye mtu wa domestic ambaye ni Mkenya anaweza enda kwa zile hoteli kwa bei nafuu zaidi. Sasa ndio tukaamua tuanze huu mikakati ya kukaa na hawa wawekezaji ili tukifungua mara ya pili, hawa watu ambaye wako upande wa pwani waweze kukuja na kuweka application zao sawa kabla ile portal kufunguliwa kuweka application mara ya pili. Na ni muhimu sana kuwa ni watu wa pwani na Tsavo wote na Tana River wote ndio wana katika biashara ambazo ni kubwa zaidi ni biashara za utalii. Na kama mtu yuko na biashara na anataka hizi hela, anaweza pata, kwa sababu hizi hela ni rahisi kupata. Application process ni fupi mno na ni kitu rahisi sana. Ndio maana hatukuelewa ni kwa nini watu wengi wa pwani hawakuweza kuweka. Sana sana hizi Mahoteli ambazo ziko kwa beach, ambazo zinashikana na beach, wengi hawaku apply.
Pengine kumalizia, kila ni kiwango gani ambacho mmetenga kwa kila hoteli kufaidika, na pengine wanafaa walipe kwa muda gani, na pengine kwa kiwango gani cha riba?
Riba ya hii pesa ni 5, na kwa mwaka wa kwanza hamna hela yoyote unalipa, kwa sababu hii hela serikali isema unapewa mwaka mmoja baada ya kupokea hizi hela uweze kutengeneza biashara yako. Yeah, hela maximum ambayo mtu anapewa ni milioni 50. Yeah, ya juu kabisa ni milioni 50, lakini hiyo unaweza kulingana na ile security yako unaweza amua kama utataka milioni 50 ama milioni 10 ama milioni 5. Kwa hivyo hiyo pesa na hutaruhusiwa kulipa pesa, utapewa mwaka moja wa kuweza kurekebisha biashara yako, kutengeneza mambo yako. Baada ya mwaka moja ndio utaanza kulipa kwa muda wa miaka 10. Na hiyo miaka 10 sasa itakupatia muda wa kuweza kulipa ile pesa kwa hali mzuri, kwa sababu umepewa wakati wa kujihidimu.
Well, that was CEO Tourism Financing Cooperating just sharing with us the status of stimulus program package, especially in Coast Region, and he's challenging the hoteliers in Coast Region to apply for the funds. Reporting for KTN News from Tsavo, I'm Hezron Kimari.
So let's go back to our top story, and that is where focus has been for the last 1 hour 30 minutes, and where the Deputy Governor nominee Anne Kananu was vetted today. This is after the High Court threw out an application to stop the exercise.